Kama nilivyowaambia last session iliyopita kwamba Saint Thomas d'Aquin alisema hivi: enseigner, c'est causer une connaissance dans une autre par l'intervention propre de l'intelligence de celui qui apprend. Kwamba kufundisha ni kutengeneza ujuzi ndani ya ujuzi mwingine kwa kutumia nguvu ya akili ya yule ambaye anafundishwa. Kwa hiyo mimi kama mwalimu kuna responsibility zangu ambazo nitazifanya kukuambia kile ambacho nimekiandaa. Nitatumia strategy zangu kwa sababu mimi niko mwalimu by profession, nimesomea walimu, nina cheti cha kusimama mbele yako kufundisha, niko qualify kufundisha. Lakini na wewe pia pale chini kuna responsibility ambayo unayo. Umakini wako ndo nauomba ili tuelewane vizuri. Na hapa tunaingia kwenye one of the critical part ya hii somo. Naomba umakini wako vizuri sana ili tuelewane. Nataka kusema hivi, kuamka kifikra kwa vijana sio kuamka kutoka kwenye usingizi pale kwenye umelala ukitanda. Ni kuamka kutoka ndani ya distraction. Distraction ni kitu chochote ambacho kinakutoa ndani ya usahihi. Kitu chochote ambacho kinakutoa ndani ya mambo ambayo unalazimika kufanya ili mambo yawe sawa. Hiyo ndio distraction. Sasa shida ni kwamba distraction, 99% ya distraction zinazotusumbua, zinazotutoa kwenye mstari ni mambo mazuri. Distraction haikuwa kitu kibaya. Ni mambo mazuri ndio yanakuwa yanakuvutia mara kwa mara. Kwa hiyo utakuta mfano uko na focus kwenye devoir yako pale, ukigusa tu simu, simu inakuchukua muda kuliko kufocus huku, wewe unachukua muda wote unaanza kuangalia simu. Kwa nini? Kule kusimu kuna mambo mazuri, kuna mteremuka, kuna mambo ambayo yanaleta hisia nzuri. Na ili kuingia ndani ya saikolojia ndani kidogo ili tuelewane hapo, nataka nikuonyeshe kwamba ndani ya ubongo wetu kuna system mbili kubwa ambazo zinakuwa zinavutana kwenye swala kama ila distraction. Kuna limbic system, lakini pia kuna prefrontal cortex system ndani ya ubongo wako. Limbic system tunaita kwamba ni pleasure center. Yaani ni ile center ya mambo yote ambayo yanaburudisha. Unapovuta sigara kama unajisikia vizuri, unapokunywa pombe kama unajisikia vizuri, unapofanya kama unasikia vizuri, ni kazi ya system ambayo ni system limbic. Sasa hii system mpaka tunaenda kuzaliwa inakuwa imesha komaa tayari ndani ya kichwa chetu. Imesha komaa. Lakini sehemu ya pili inaitwa prefrontal cortex. Huyu sasa yeye anakomaa kutokana na maamuzi yako wewe. Wewe ndo unamkomaza kulingana na practice. Na hii ndo inaendana sana na attention yako. Inaendana na prefrontal cortex. Sasa kitu chochote ambacho kinaomba nguvu zaidi ya akili kinatumiwa na prefrontal cortex. Sasa by the time wewe uko pale unatengeneza unatumika devoir, una concentrate akili yako. Kitu chochote kizuri ambacho kiko manage na limbic system kikilia hapa, kwa sababu ni pleasure center. Hakuna mwanadamu anapenda kusumbuka. Kwa hiyo kila mwanadamu anapenda vitu vya raha, vya furaha furaha. Kwa hiyo ukiwa na focus, ka kitu kazuri kakija hapo, 99% ya watu lazima utaangalia kwanza hapo. Na ndio maana sisi ambao tunaandika, unaambiwa ukitaka kuanza kuandika ili uwe concentrate, kama ni simu weka chumbani kwanza kucharge huko. Mambo mengine yote toa, kwa sababu you are not that power enough kufocus na wakati kuko mambo ambayo yanahitaji limbic system. Limbic system yani yeye ana take over haraka sana. Yaani ukiona tu tayari focus imepotea. Kwa nini? Focus inaomba nguvu za akili. Lakini limbic ni kitu kiko ndani ya mteremko, kiko pleasure. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo distraction zote ambazo zinatutoa ndani ya mstari ni mambo mazuri. Ni mambo ambayo yanafurahisha miili yetu. Hayo ni mambo hatari sana, na tunatakiwa kuamka kutoka ndani ya mambo hayo. Sasa kuna distraction mbalimbali ambazo zinaendelea mpaka leo ndani ya community yetu ambazo tunatakiwa kutoka ndani. Hizo distraction ni kama vile social media distraction. Nafikiri tunazijua, hatuwezi kusema hata. Social media inasumbua, inasumbua, inasumbua. Walio wengi wamefukuzwa makazini kwa sababu ya social media tu. Saa yote iko kule, iko ma WhatsApp, Facebook, all that. Inasumbua sana.
Ni distraction ambayo vijana sisi ambao tumeamka kifikra tunatakiwa kuangalia namna tunaweza kumanage hiyo space ya social media. Siwezi kuongelea sana, nafikiri mnapaelewa vizuri sana. Kuna distraction ya vileo. Distraction ya vileo. Ulitakiwa ufanye devoir jioni ya leo, baada ya kunywa bia 3, 4, 7, sijui ngapi huko, unakosa sasa focus ya kuendelea kufanya yale mambo ambayo unalazimika kuyafanya, na unabaki umejidistract. Ina maana umejitoa kwenye mambo muhimu, umeingia kwenye mambo ambayo yako average. Shetani ana akili sana, anaona kwamba akikutilia mambo mabaya utakimbia mambo mabaya. Kwa hiyo anakutilia mambo mazuri. Wewe unafanya mambo mazuri lakini sio sahihi. Kwa hiyo kuna mambo mazuri na kuna mambo sahihi. Tunapenda wewe uwe unafanya mambo sahihi. Kwa hiyo mambo mazuri sasa ndio zile distraction ambazo niko naziongelea. Kwa hiyo kuvuta sigara ni kizuri kwa nini? Kinakupatia pleasure. Unafurahia. Lakini ndo kumbe kinaenda kuua organe mbalimbali muhimu ndani ya mwili wako. Distraction ya vileo ipo. Kuko sexual distraction. Distraction ya ngono. Ni mambo ambayo yanakufurahisha, yanakupa pleasure, lakini walio wengi wanajutia leo kwa sababu ya hizo distraction. Imewatoa kwenye mstari, hawawezi tena kushika maisha yao kwa sababu ya hivyo. Kuna watu ambao ndo wazao waziedi kwa sababu ya hivyo. Ni distraction pia. Unatakiwa kuwa makini na kujisimamia. Angalia imani yako. Unaamini nini? Kuna watu wanaamini Baola. Kuna watu wanaamini Confucius. Kuna watu wanamwamini Muhammad. Kuna watu wanamwamini Yesu Kristo. Kuna watu wanaamini Buddha. Wewe Bolange, wewe unaamini nini? Uko ndani ya distraction au hauko ndani ya distraction? Swali ni moja, uko ndani ya right way au uko ndani ya good way? Uko sawa? Kwa sababu inawezekana mimi niko Mormon, niko napata gari na lala kwenye nyumba nzuri, lakini siko kwenye choice ambayo iko right. Ina maana hiyo tayari tunasema kwamba ni distraction, ina maana inakutoa ndani ya right choice ambayo ulitakiwa kuifanya. Imani ni distraction tena mbaya sana. Mtu akikuweza kwenye imani, ndugu yangu, huyu mtu amekumeza kwelikweli. Imani ni mbaya sana. Tuko tunaona mambo ya ajabu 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 sana kwa sababu ya maimani. Hatuko huko sana. Distraction nyingine, fame. Nijulikane, kuwa famous. Kuna watu wanafanya mambo ya kila aina ili tu wajulikane tu. Nafikiri tunashinda kwenye mitandao, tunaona mambo ya hatari kule. Wengine wanafanya yote yale kwa sababu wajulikane tu. Lakini ile ni distraction kwa sababu kile sio kitu ambacho kilitakiwa kuwa. Kuliko kutafuta kuwa famous, tafuta kuwa impactful, kuwa influent, leta mabadiliko. Hao ndio watu tunawapenda. Lakini walio wengi wamejiingiza katika kupenda kujulikana. Ngoja nikwambie, kuna tofauti kati ya kuwa famous na kuwa influential. Kuwa famous ni watu wanakujua fulani fulani. Influential ni mtu ambaye unagusa maisha ya wengine. Ndio kuwa influential. Ndio unatakiwa kufocus kuwa influential. Nyingine ambayo ipo, social status. Niitwe president. Niko napenda kuona niita ita president. Mpaka hivi kuna organization leo kwa sababu ya kupenda kuwa na social status ndani ya jamii zetu, watu wameharibu ma organization. Organization haziendelei, watu wanapigania viti. Niitwe hivi, niitwe hivi, mimi ndo niko hivi, niko hivi. Social status ni distraction. Kwa nini? Ukweli ni kwamba unapopewa status fulani ndani ya community, ile ni kitu cha muda ambacho unatakiwa utumike kwa muda wako, muachie mwingine. Lakini kwa kupenda sana ile kitu imetudistract. Kuna watu wameharibu mambo mengi kwa sababu ni kwa tu president. At the end of the day, baada ya miaka 2, 3, 4, 5, kuja kukuta hivi hakuna kitu ambacho alikipata, alikuwa pale ni vurugu tu. Anakuta kwamba ule muda ambao alikuwa amefocus na yale mambo ni muda ambao angefocus na mambo mengine ambayo yangekuwa ya muhimu zaidi. Distraction ni nyingi sana. Kupenda pesa. Vijana wetu wengi sana hawaendi shuleni leo. Leo kwa sababu ya pesa. Ukweli ni kwamba kama wewe bado ni kijana, tunategemea kwamba utaenda shuleni kwa sababu kule unaenda kuwa prepare kuwa agent of change mu community zetu. Unakuwa ni mtu ambaye unaweza kutegemewa. Lakini ndani ya miaka ya wewe unaenda shuleni ni miaka sasa wewe unaweza kutafuta pesa. Unaenda unaingia mkampani. Unapenda sasa uanze kununua magari kama watu wengine, mnaanza mashindishano. Ni shida kubwa ambayo leo inaendelea kula community yetu. Lakini ukweli ni kwamba vijana kwa umri wetu tunatakiwa kufocus, tuingie ndani ya shule, tuendelee kupata maarifa ambayo yatatusaidia. Distraction nyingine ambayo inaendelea, laziness, uvivu. Kwa nini ni uvivu ni distraction? Uvivu ni yale ya kujisikia kutulia, kukaa ndani ya comfort zone, unatulia, una relax. Muda ambao ungefanya hiki na kile na kile ambacho ni mambo muhimu, wewe unajisikia ulale, upumzike. Saa yote ni kupumzika tu. Ndio maana tunaita hii pia ni distraction. Kwa nini? Inakutoa ndani ya mambo sahihi ambayo ulitakiwa kufanya. Unapenda kupumzika, kupumzika sana. Unaona tuko Marekani hapa. Nyewe wenyewe mnaona mambo gisi yako. Hakuna ya kupumzika. Kwa ukijifanya sana unapenda sana kuenjoy, kupumzika, kurest. Ina maana unaanza ingia ndani ya distraction. Maisha hayatengenezwi kwa kupumzika tu, lakini pia kutumika. Na distraction nyingine ambayo tumetia pale ni marafiki, friends, entourage, watu wa karibu yako. Inaweza ikawa ni distraction kubwa sana. Kuna watu wengi ambao anaweza kuwa anafanya kitu fulani, amefocus kufanya kitu fulani, rafiki akigonga mlango anaenda kufungua. Akifungua tu, kama ulikuwa ndani ya mambo mazuri, mambo muhimu ambayo ulikuwa unayafanya, yote kwanza yanaisha, mnaanza story, au anakutoa hapo anakupeleka ndani ya pari na mambo mengine, maisha yako yanaenda kuharibika. Nakumbuka siku moja mtu mmoja 2019 ile, nikiwa bado nimefika fika, mshamba mshamba sana hivi. Jamaa mmoja akafika pale nyumbani. "Hey, dogo, naomba tuende kwanza nishindikize." Tukaenda huko. Bwana nipele, sikuaga hata mwanamke. Hata simu nilisaulika kunyumba. Ile tu kutoka nje, twende kwanza hivi, mnaenda. Kwa usiku usiku kama saa 1 hivi. Kufika hivi tunajikuta ndani ya pari fulani hivi. Pari kubwa, watu wote wako mle, wa Korea, watu weusi. Mimi nasema all right. To experience kwanza mambo hapa. Ndo siku ya kwanza mimi naona ile nani, ile inakuwa sigara nini ile ya kuvuta hivi unatoa moshi ya mingi hivi. Unaita nini ile? Shisha, voilà. Voilà. Mimi naona ile mambo inaendelea mle, petit pima tu, onja kwanza. Nikasema okay. Kwa experience sio kosa. Nikavuta hivi. Nikasikia vibaya sana. Tukatoka pale kama masaa 3 hivi. Tukaingia tena ndani ya gari. Watu wote tukatoka mle hivi tukaingia ndani ya gari zingine. Tukaenda. Mimi sasa naona kama ule bwana anaanza nikosea. Mimi bwana, mimi sikuaga hata mwanamke. Huko tunaenda wapi sasa petit? Unashuka sasa hapa chini sasa ndiko party yenyewe sasa hapa chini sasa. Tukafika huko after party. Kule ndo kulikuwa madawa ya kulevya aina zote. Kwanza pale polisi, mimi najiuliza hapa polisi mfano ingie humu. Mimi sinaenda fungwa bure. Au hapa kutokee tu gafe fulani. Kuna mtu anaua mwingine hapa. Kwanza nitakimbilia wapi? Nikingali mgeni, nikingali bleu, sijajua mji. Tuko huko tunaona mambo ambayo tusingeyaona. Tunaenda kumaliza pari saa 9 usiku. Pari sasa ndio naishi. Pete sasa tunataka shuna gra. Hapa kuna tena ya kushuka. Nipeleke tu kunyumba. Hivi mimi mke wangu kwanza mimi nitamwambia nini? Sasa kutoka kule kufika huku saa 11 ndo kufika kunyumba. Ndo nikajiingiza pale nikalala pale kukocha. Wewe lala hapa, nilala hapa. Nikasema sasa huyu mwanamke na maana hakujua kama mimi nilikuwa huku pari huko. Nataka niseme nini? Nani ni rafiki yako? Nani iko karibu yako? Siku ile nilikuwa najiattendre incendie yote ingetokea kule. Unaonaga tu polisi anafika tu, wewe huna habari. Aseme hii tunaona kama ni sura yako na wewe ulikuwa hapa palikufa watu wawili. Mimi huyu ndani miaka 40 haujui kenye ulifanya. Nini? Entourage. Nani ni rafiki yako? Nani ni rafiki yako ku Facebook? Nani unapenda kumfuatilia sana ku social media? Nani uko rafiki yake hapa kwa kila siku? Ni nani unayemtembelea? Ile inamata sana. Vijana wetu wengi wameingia ndani ile shida na ile distraction kwa sababu hawakuweka umakini kwa wale watu ambao wako karibu yao, entourage. Sehemu nyingine ambayo tunatakiwa tuamke, tumeshaamka kutoka ndani ya distraction, tunatakiwa tuamke kutoka ndani ya misconceptions. Misconception. Sikupata maneno mazuri ya Kiswahili lakini nitafafanua. Kuwa na misconception ni kuwa na ufahamu usio kweli, lakini wewe unaamini ni kweli. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Ndio wale watu mara nyingi mnasikia wanaitwa wapumbavu.
Mtu iko na ufahamu usio kweli, lakini hajui kama sio kweli na anashikilia hiyo huo ufahamu. Ni hatari sana. Na walio wengi wako hivyo. Na ni hatari kwa nini? Unapokuwa na misconception na kitu fulani, utakuwa unafanya na courage na confidence mambo ambayo si sahihi, lakini unayatetea, unasimama, unasema. Watu wanakuambia hiyo vitu sio sahihi, wewe unangangamana tu hivi hivi ndio hivi. Misconception. Na ndio maana nakwambia kwamba misconception ni mbaya zaidi hata ya ignorance. Na afadhali unakuwa na confusion ya mambo ndani ya kichwa, kwa sababu ni kitu kingine tunatakiwa kutoke ndani. Mtu aliye na confusion ni mtu ambaye hana uhakika na kile ambacho anakijua. Ndio mtu iko na confusion. Kwa hiyo ule mtu unaweza ukamwambia na akajicorrect kwa haraka. Na ndio wale watu ambao mnawaona ndani ya community wapo wengi sana. Mtu ambaye yuko na confusion, ambaye yuko na misconception, utamjuaje? Mtu ambaye yuko na confusion na kitu fulani, si kwamba ni mjinga asema hana vitu mkili, anajua, lakini hajui uhakika wa kile kitu. Yuko na dute na yale mambo. Unapomwambia unamuelekeza, anasema ah, okay, ndo anajua. Ni kama vile mtu yuko kudeshe hivi, ajue ende wapi, unaambia hapana, uende right, ndo anajua anaenda right. Lakini mtu aliye na misconception ni mtu ambaye ameshikilia kitu chake fulani hivi, hata unamwambia nini yeye hapendi kuacha. Sasa mpendwa, mkiwa na watu wengi ambao wako na hii ugonjwa ndani ya jamii yenu, mtapata shida sana, kwa sababu watafundishwa, wataambiwa yale yale ambao wao wanashikilia ndio wataendelea kuyashikilia. Ndio maana Myles Munroe alisema kwamba it's dangerous to learn wrong things well. Ni hatari sana kujifunza na kuelewa na kushikilia mambo ambayo si sahihi vizuri. Kwa nini? Utasimama na mambo sio sahihi, unaanza kuyatumia ndani ya maisha. Kumbuka siku zote, kile unachokijua ndicho kinachokuongoza, lakini pia ndio kinachokulinda katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na ufahamu ambao si kweli ndani ya kichwa chako, ina maana kwamba una miongozo ndani ya kichwa chako ambao si kweli, utaenda kwenye wrong destination. Utakuwa unapotosha watu. Kwa hiyo ni vizuri sana wapendwa, tuanze kupiganisha. Na kitu ambacho naweza kushauri hapo kuhusu hii misconceptions za mingi ambazo tuko nazo ni kukua tu na ile esprit ya kujifunza zaidi. Tuwe tunapanuka, tuwe tunakubali kuchallenge ufahamu wetu. Usikubali kubali kama yale ambayo unayajua ndo hayo tu. Jaribu kujifunza zaidi. Kwa sababu ni katika kujifunza zaidi ndo utatambua kwamba kuna mambo mengine ambayo huyajui. Ndo utaenda una correct mambo ambayo ulikuwa unafikiria yako hivi, kumbe yako hivi. Unaenda unayacorrige kwa kujifunza zaidi. Kwa hiyo by the time unaacha kujifunza kwamba nimeshajua, utakaa na misconception ya miaka yote unafikiri uko sawa, kumbe hauko sawa. Ndio maana kila siku unatakiwa kuchallenge kile ambacho unakijua. Jiulize, je, ninachokijua ni kitu sahihi? Kwa sababu kama si kitu sahihi kitakupeleka sehemu isiyokuwa sahihi bila hata wewe mwenyewe kujua. Tuko sawa vijana? Misconception. Sasa kuna misconception tatu kubwa ambazo unatakiwa kuziua leo. Misconception ya kwanza ni kuhusu wewe mwenyewe. Wewe unajiona ni mtu wa aina gani? Kama ukiwa unajiona tofauti na jinsi uko kiukweli, maisha yako pia yata reflect na ule jamaa. Ndio maana unasikia mtu anakuambia, ule jamaa hajitambui. Tunaona maisha yako kwamba huyu bwana hajitambui. Kwa nini? Hali anavyoishi anajijua vibaya. Kwa hiyo hata tabia zake haziendani na jinsi anapaswa kuwa kama mwanadamu. Wewe ni mtu wa aina gani? Ukweli ni kwamba Mungu alivyotuumba, alituumba kwa malengo fulani. Mungu ana sababu ya kutuumba kila mmoja wetu hapa. Na alivyotuumba alimpa kila mtu nguvu za kuishi kusudi ambalo limfanya akuumbe. Uko nazo leo hapo hivi, uko nazo ambazo unaweza kuzitambua zile nguvu, unatambua kusudi, ukianza kuitumia ndani ya maisha yako unaonekana ni mtu mkubwa na unaleta impact. Lakini kwa kutokujua hata kusudi ya maisha yako, ndio maana unaishi maisha ambayo hutakiwi kuyaishi, tofauti na maisha ambayo Mungu anategemea uyaishi. Misconception kuhusu wewe. Kuna watu wanafikiria kwamba wako weak, wanafikiria kwamba ni watu dhaifu, mara kwa sababu ya background zao, kwa sababu ya kimo chako, kwa sababu ya rangi yako, unafikiri kwamba wewe ni mtu, mimi bwana hakuna ambacho naweza. No, hiyo ni misconception kuhusu wewe. Una taarifa ambazo si za kweli kuhusu wewe na unazitumia, ndio maana watu wanakudharau ndani ya maisha yako. Na kuambia kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya makubwa sana tofauti na yale mambo ambayo unayafanya leo. Pale ambapo unafanya labda ni 50, ni 50, 15%. Haujaenda popote. Ni huko chini sana, lakini unafikia hapa niisha kwa bado.
Misconception kuhusu wewe. Misconception ya pili, misconception kuhusu wengine. Kudefiniri watu fulani kwamba ni maadui. Unaona fulani wale ni maadui zetu, wale watu wabaya sana wale. Hawajui watu wengine. Kile ambacho naamini kuhusu mtu ndio kitaonyesha namna utakuwa unamtendea ule mtu. Nikiona kwamba ndugu Emile ni mtu mbaya, koma tunaweza kufanya kitu kizuri? Haiwezekani. Nitamfanyia pia mambo mabaya. Kwa hiyo misconception ambayo unayo kwa mtu mwingine, jaribu kuangalia namna unavyoona watu wengine. Nafikiri wakati uliopita niliwapatia niliwapatia nadharia ya Jean Paul Sartre na Gabriel Marcel. Jean Paul Sartre alikuwa anaamini katika kutokupenda watu wengine. Alisema kwamba l'enfer c'est les autres, kwamba kuzimu ni watu wengine. Kuzimu ni yale mambo ambayo watu wanakufanyia. Anaamini kwamba hakuna kuzimu kwa sababu iko ate. Ni wale watu ambao wanapinga uwepo wa Mungu. Kwa hiyo yeye haamini mambo ya mbingu na mambo mengine. Mambo ya kuzimu haamini. Anaamini kwamba kuzimu ni wewe rafiki yangu ambao uko karibu yangu, yale mambo ambayo unaifanyia. Lakini Gabriel Marcel alikuja na conception ambayo iko tofauti. Wote walikuwa ni existentialism. Existentialist ina maana watu ambao wanajifunza kuhusu uwepo wa wanadamu. Yeye alisema kwamba no, l'homme est l'ami de l'homme. Mtu ni rafiki ya mtu. Kuna mtu fulani alipata msaada kwa sababu kuna mtu fulani alimsaidia. Kuna mtu fulani alipata kazi kwa sababu mtu fulani alimsaidia. Kuna mtu fulani alipata connection fulani kwa sababu kuna mtu fulani alimsaidia. Kwa hiyo mtu anatakiwa kuwa rafiki wa mtu. Nataka nikuulize swali, wewe unaona mtu mwingine namna gani? General approach yako kwa mtu unamuonaje? Kwa watu wa kabila fulani unawaonaje? Ni kitu muhimu sana, unatakiwa kubadili hicho kitu. Misconception ya tatu iko kwenye matatizo yanayotuzunguka. Matatizo yanayotuzunguka wewe unayaonaje? Kuna matatizo mengi ndani ya jamii zetu, ukijaribu aseme unataka kuanza kuyatatua, kama sisi ambao kazi ambayo tunaifanya leo, watu wanakuambia akaseme mnajisumbua bure, hakuna ambacho mnaweza kukifanya. Kuna matatizo leo ndani ya jamii zetu huko, hasa kule ambako tulitoka. Ukipenda kuanza kuya challenge, wazee wanaamka, wanakuambia au mwana hapo kulipita wazee, unajua fulani ndo alikuwa anajaribu kutatua tatizo, alikufa. Wa expert wakatoka kule wakakufa, fulani akakufa. Wewe ndo nani unataka conception. Unaonaje matatizo ambayo yanatuzunguka? Je, unaona matatizo kama ni kitu ambacho hakiwezekani au kinawezekana? Kwa nini wazungu wanajenga nani barabara katikati ya milima? Inawezekanaje? Sasa kuna tatizo gani ambayo sisi natushinda mpaka leo? Mtu akijaribu kuitatua anakuambia wewe ni nani ambaye utatatua tatizo? Kwa hiyo unakuta kwamba kuko ma misconceptions kuhusu matatizo ambayo yanatuzunguka. Walio wengi hapa tunaamini kwamba ni vigumu kufanya kazi ambayo tunafanya kwa sababu vijana hawatabadilika kifikra. Kwa hiyo tatizo ya watu kukaa wamelala kifikra tuiache hivyo tu. Hapana. Unatakiwa kuwa na imani tofauti. Swali yangu kwako, matatizo ndani ya familia yako, matatizo ndani ya community yako, matatizo ndani ya nchi yako, wewe unayaonaje? Je, unayaona kama matatizo ambayo hayawezi kabisa kutatulika, au unaona kwamba kuna mambo tu ambayo bado hayajakaa sawa, lakini haya matatizo haya lazima yatatatulika? Wewe unayaonaje yale matatizo? Misconceptions. Vijana tuko sawa? Tuko sawa? Safi sana. Tunatakiwa kuamka kutoka ndani ya nini? Kitu cha tatu, confusion. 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 Kama kuambia watu wengi wanafanya mambo hawana uhakika na mambo ambayo wanayafanya. Watu wengi sana. Sasa kwa vijana sisi, ili tuguse kwanza vijana hapa, tuna confusion ya age, miaka yetu. Utashangaa sana leo kuna vijana ambao tayari wana miaka 20. Kuna kijana na miaka 25, lakini unapoangalia tabia zake, anavyovaa, anavyo behave, anavyo act, unamuona ni kama vile kijana wa miaka 12. Na hii ni tragedy kubwa sana ambayo inaendelea ndani ya jamii yetu, na hatujui tutafanyaje. Na ndio sababu kubwa walio wengi hawakufika hata hapo, kwa sababu kwanza ile hali ya kujitambua haipo, wako na confusion ya age. Problem ya ujana huko hivi. Ujana ni ukiwa kijana ni rika, na kila rika kati ya zile rika tatu, kuna rika ya watoto, kuna rika ya vijana na kuna rika ya wazee. Rika ya vijana kuna mambo au kuna service ambayo jamii tunaitegemea.
Familia tunategemea kupokea kutoka kwako kama kijana. Kuko ile service ziko pale. Kuna majukumu ambayo wewe kijana unatakiwa kuyafanya. Rika ya wazee, kuna mambo tunategemea wazee watayafanya, yako pale. Sasa unapokuwa kijana na unashindwa kufanya yale mambo, ina maana unaishi kama vile wewe sio kijana, unaishi kama mtoto mdogo. Na hii ni tatizo kubwa kubwa ambayo inaendelea. Ujana sio umri tu, sio miaka tu. Ujana ni service unayoitoa ambayo inaendana na rika ambayo yuko ndani. Huo ndo ujana ambao sisi tunataka tuuzungumzie hapa. Sasa kuna vijana yeye ameshakuwa mtu wa miaka 20 bado anajiona ni mtoto wa miaka 12. Ndio maana service ambayo angetupatia huku ndani ya community tunaikosa. Kwa nini? Ni kijana kweli, umri wako unamruhusu, lakini akili yake bado iko chini. Na sisi ambao tulisoma quotient intellectuel iko hivyo. Kuna mtu anaweza kuwa ni mtu mkubwa sana, lakini quotient intellectuel yake iko chini. Na kuna mtu anaweza kuwa ni mdogo lakini quotient intellectuel iko juu. Sasa inakuja kutugundulia kwamba vijana wetu wengi uwezo wao wa akili unakuwa ni mdogo sana. Ndio maana anaweza kuwa ni kijana mkubwa, mrefu kabisa, baba mkubwa hivi. Action anazozitoa ndani ya jamii ziko poor. Hakuna ambacho tunakiona. Tunatakiwa kutoka ndani ya ile confusion ya miaka. Lakini pia kuna watu ni mtu mzima lakini ana act, kwa ile confusion mtu kufikiria kwa maisha kwa mtu mzima sana hawezi kufanya mambo mbalimbali. Nakumbuka kulikuwa mechi moja tunaweza cheza pale na Kameru pale. Sisi tunafika pale kucheza mechi, kuona watu ambao tutacheza nao wako kwa, yani joueur wao wa miaka ya chini ni miaka kama 38 hivi ndio wa miaka ya chini. Sijui kama mliona ile mechi tulicheza na Kameru kule, ilikuwa ni ligi. Sasa pale tulikuwa na mzee Manuel babake yule bwana pale. Na sisi wengine sisi ndo makongwe. Sisi ndo makongwe wa timu hatuchezaki tena, tuko hapa kupanga panga mapeti. Kuja kuuliza miaka yangu hivi. Kuangalia kule watu ambao wanacheza miaka 30, 38 mpaka 50 wanacheza mpira. Nini wazee na matumbo wanacheza kabisa. Shida ni nini? Ukiwa tu na miaka 30 ushajiona kama uko mkubwa sana. Unaona mimi siwezi fanya tena hivyo bwana. Watu wengi wako hivyo. Kuna project ambayo watu wanashindwa kuzifanya kwa nini nishakuwa mkubwa. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna watu ambao wamerealize kufanya biashara, mambo makubwa katika maisha yao wakiwa ni wazee, watu ambao umri umeenda. Kwa hiyo shida kujiona ushazeeka zeeka sana. Achana ile mambo. Ukingali mtoto hapa hapa sisi wote tuko vijana hapa. Lakini kama mentality ambako tulisha ka forme, unajiona kama ushakuwa mkubwa sana. Mimi siwezi fanya tena hivyo. Walio wengi hapa hatuwezi tena kuvua manguo hapa tuende kucheza mpira kule. Sasa mimi unajua nisha kuwa veteran, nishazeeka. Ushazeeka miaka 37, miaka 40 ushazeeka ya wapi? Wale wazee walituprove wrong kule. Mtu wa miaka 50 bado anacheza. Mnakimbizana. Kwa hiyo mpendwa, katika umri ulionao, acha vitu vya tunaangalia service, tunaangalia kile ambacho unakifanya. Ndio kitu cha muhimu zaidi. Kwa hiyo hizo ni confusion pia na ni nyingi, naweza nikakutajia zimoja hapa. Kuna confusion ya success na worth. Mtu anafikiri kwamba kuwa amefanikiwa katika maisha ni kujikusanyia tu mali mbalimbali. Lakini nataka nikwambie pia kuna watu ambao wamefanikiwa katika maisha kwenye moralite, apport moral ambao wanayo. Ni watu ambao wanaweza kwenda kushauri, nani, kuomba ushauri. Ni watu ambao wanategemewa ndani ya jamii zao. Pia ni aina fulani ya kufanikiwa. Ukifanikiwa d'une manière morale kama anavyosema leo hapa, inaweza kuwa ni mtaji mkubwa sana hata kwa watoto wako na wajukuu wako katika maisha yako. Wewe ni mtoto wa fulani, babu yako aliwahi kufanya kitu fulani. Huo ni utajiri mwingine. Utajiri sio tu kujikusanyia mabuilding nishajenga, utajiri mwingine uko purement moral. Tunatakiwa kutoka ndani ile confusion mpaka tu nipate hiki na hiki. Hata mtu ambaye ana maadili mazuri tunahesabu ni mtu ambaye amefanikiwa. Basi kwa sababu muda wetu tunaenda na tunaenda pia kwa haraka kidogo. Na tunataka pia kutoka ndani ya kitu ambacho tunaita broken spirit. Tunataka kuamka kutoka ndani ya broken spirit. Broken spirit ni nini? Broken spirit ni kukata tamaa kwa kiasi kusema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutengamana tena. Tukae tu hivi na hakuna ambacho tunaweza kutengeneza. Walio wengi tuko ndani ya hiyo hali leo. Hata na mimi nilikuwa najisikia hivyo sana. Nasema basi ya tutafanya nini hapa? Nini tu? Hapana. Ukisema kwamba haiwezekani, ina maana umefunga mlango wa creativity, huwezi kubuni. Mtu anayebuni yule mtu ambaye anasema bado nikingana matumaini kwamba mambo yanaweza kwenda sawa.
Kwa hiyo katika maisha yako usife na moyo ukisema kwamba mimi nafikiri kwamba hapa tumefika mwisho, hakuna ambacho kinawezekana. Hakuna ambacho hakiwezekani. Ukitulia, tafuta solution. Ukishindwa, shirikisha wengine. Lazima kila solution ya kila kitu ipo. Lakini ile kitu kusema kwamba umeshakata tamaa, unaridhika, unaona kama hali haiwezekani tena, ile itatufikisha pabaya sana. Na cha mwisho kabisa ni tutoke ndani ya ignorance. Ignorance ndio tunaita ujinga. Tunatakiwa kuamka kutoka ndani ya ignorance, ujinga. Ujinga ni kutokujua kitu, ndio ignorance. Na njia moja tu ambayo inakusaidia kubomoa ujinga ni kutafuta maarifa kila siku. Tafuta maarifa kila siku, ndio njia pekee ambayo inaweza kukusaidia kutoka ndani ya ujinga. Na tuna ujinga sehemu tatu kubwa. Tuna ujinga kwenye majukumu yetu, hatujui majukumu yetu. Nikwambie mpendwa, kuna majukumu binafsi ambayo uko nayo wewe kijana ambaye unanisikiliza, kuna majukumu binafsi, lakini pia una majukumu ndani ya familia yako ambayo umeizaa na familia ambayo ilikuzaa, kuna majukumu ambayo uko nayo, lakini pia una majukumu ndani ya community yako. Una majukumu ndani ya community yako. Sasa usipojua kwamba kuna majukumu ambayo unayo, utaishi kama mtu ambaye huna majukumu. Jukumu ya kwanza ambayo unayo ni kwako binafsi, kujua kwa nini Mungu alikuumba. Life purpose yako ni ipi? Uwezo wako ambao uliumbwa nao, wa kuzaliwa nao ni upi? Ni mambo ambayo unalazimika kuyajua. Sasa kama utaendelea kukaa ndani ya ignorance, pia utaendelea kukaa ndani ya hali ya mtu ambaye hawezi kutupatia impact yote katika haya maisha. Lakini pia ndani ya familia yako kuna majukumu ambayo unayo kama baba, kama mama, kama mtoto wa fulani, kuna majukumu unayo. Je, unayajua? Usipoyajua utakuwa ni mwiba ndani ya hiyo familia. Kuna majukumu ulio nayo ndani ya community yako. Uko ndani ya community fulani, usiwe unakaa mle unafikiri kwamba tupo tupo kama ndagaa ambazo ziko ndani ya beseni. Tuko mle, kila mtu kuna function ambayo anatakiwa kuifanya, kila mtu majukumu ndani ya community. Mfano, jukumu ya kwanza, kukubali jamii yako licha ya mapungufu yote ambayo yako ndani ya jamii yako. Unatakiwa kukubali, ni jukumu, sio kitu cha utashi. Na ndio tofauti ya jukumu na utashi. Jukumu ni lazima, utashi ni kile kitu ambacho unakifanya iko optional, ukipenda ufanye, upende usifanye. Na nikwambie, matatizo mengi yote ambayo yanatusumbua leo ndani ya jamii yetu yanatokana na sisi kufanya kwa utashi mambo ambayo tunalazimika kuyafanya. Unalazimika kufanya kitu fulani, lakini unakiweka kuwa optional, unakifanya kwa utashi. Ni mambo ambayo yanatusumbua sana. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba unalazimika kufanya mambo mbalimbali katika maisha yako. Toka ndani ya ignorance. Lakini pia ignorance nyingine ambayo tunatakiwa kutoka ni ignorance, tunatakiwa kujua, tunatakiwa kutengeneza ujuzi, kutafuta ujuzi kuhusu asili zetu. Sisi ni akina nani? Tulitoka wapi? Ni mambo gani ambayo tunayathamini sana kama watu wa jamii fulani? Tuendelee kuyaishi yale mambo, yaendelee kutupatia nguvu. Lakini pia watu wengine tunawezaje kuishi vipi na watu wengine kwa amani na utulivu? Kwa sababu katika haya maisha ambayo tunayapita, sio maisha ambayo tutaishi kwa vita, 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 vita. Ni maisha ambayo at the end of the day watu wanatakiwa kukaa chini waone ni nini kinaweza kufanyika kupatikane solution ya mambo yote ambayo yanaendelea. Ni jukumu, sio kitu cha mzaha. Na ndio maana pointi ya mwisho nataka nikukumbushe kwamba kubadilika kifikra, kuamka kifikra sio swala la utashi, sio optional. Habari njema inakuja. Hii ni ngumu kumeza hii. Nataka nikuambie kwamba wewe kuchukua maamuzi ya kubadilika kifikra leo sio swala la utashi, ni jukumu, ni lazima unatakiwa kufanya hivyo. Kwa nini? Kuna sababu tano kubwa ambazo nitakupatia na tunayo kumalizia. Kwa nini lazima tubadilike au tuamke kifikra leo? Kwa sababu namba moja, jamii zetu, familia zetu, community zetu hazitajibadilisha zenyewe kama kuna watu nyinyi ambao mko hapa, sisi ambao tuko hapa, kama hatutasimama kuanza kuchukua hatua za mabadiliko. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ndio maana kuamka kifikra ni lazima. Hakuna kitu ambacho kitajifix chenyewe, hakipo. Kwa nini ni lazima? Kwa nini lazima?
Sio wewe, watoto wako au mtoto wako sio wewe. Tumeingia ndani ya hii shida kubwa kwamba kuna wazazi wanasema, acha mimi ni relax bwana, mtoto wangu atakuja kufanya. Mtoto wako sio wewe. Kuna mambo ambayo wewe unalazimika kufanya na kuna mambo ambayo mtoto wako atafanya kwa awamu yake. Kwa hiyo unapomwachia mtoto wako afanye mambo ambayo wewe unatakiwa kufanya leo, ina maana unamwachia afanye ya kwako ndio aanze kufanya ya kwake pia. Lakini pia kiakili mko tofauti, inawezekana wewe una akili sana kuliko mtoto wako. Shida inatokea nini hapa ni kwamba mzazi analazimisha mtoto wake afanye mambo ambayo yule mtoto yako nje ya uwezo wake, yako nje ya kusudi yake. Mtoto wangu aliumbwa, Mungu alimdesign kwamba huyu mtoto atakuja kuwa meya. Lakini wewe unalazimisha mtoto akuwe doctor tu. Amka kifikra leo. Anza kupambania maisha yako leo. Fanya kile ambacho nilazimika kufanya leo. Usiachie mtoto wako aje kufanya, hataweza. Kazi yako kama mzazi ni kumdirect mtoto afanye kile ambacho Mungu alimtuma kuja kufanya pia. Sio wewe kumchagulia utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Historia imeprove watu wengi sana at the end of the day wameenda kufariki kusema kwamba nimeishi maisha lakini sina furaha. Kwa nini? Nililazimishwa kuishi mambo au kufanya mambo ambayo sikuwa napenda kuyafanya. Kwa hiyo kuna contribution ambayo unatakiwa kuifanya leo, usimwachie mtoto wako. Fanya leo, mtoto wako aje kukuta ulifanya. Watoto tunakuwa tunasikia proud kusikia kwamba baba yako alifanyaga hivi na hivi na hivi. Lakini ilikuwa mzazi kusema mtoto wangu atafanya. Hakuna legacy ambayo mtoto wako atabaki nayo ndani ya kichwa ya historia nzuri ya baba yake. Fanya leo, acha kusubiria mtoto wako. Inawezekana yeye atakuwa na akili sana, au anaweza kuwa hana akili yoyote, akili kidogo, anafanana kila majomba yako, utafanya haya. Na ulikuwa unapenda kuwa doctor. Wewe fanya. Tuko sawa lakini? Kwa nini tunatakiwa kuamka kifikra? Naingia kwenye pointi ya mwisho. Tunatakiwa kuamka kifikra kwa sababu usipoamka kifikra leo, na ndio ile swali niliuliza, uko tayari kusikia ukweli? Usipoamka kifikra leo, mifumo ya ulimwengu itatumika against wewe. Mifumo, system of the world zote zitatumika against wewe. Kwa nini? Au kuamka kifikra. Kumbuka, mtu aliyeamka kifikra ni mtu ambaye yuko informe, anafahamu mambo mbalimbali. Mtu aliyeamka kifikra ni mtu ambaye ameamua kuwa mtu tofauti. Kwa hiyo usipoamua kuwa mtu tofauti, usipoamua kuwa mtu ambaye uko très bien informé katika mambo mbalimbali, mifumo ya ulimwengu itatumika tofauti na wewe, na utakuwa average ndani ya maisha yako, utakanyagwa na kila mtu. Look, Mungu alipomuumba mwanadamu, hiki ndio alichokifanya. Alituumba kwa kusudi fulani maalum, na kusudi kubwa ilikuwa ni kwamba sisi tuje kuinfluence system za ulimwengu, na kila mtu yuko na system yake ambaye alitumwa kuja kuinfluence. Wakati uliopita niliwaambia kwamba Lance Wallnau iko evangelist American. Mwanzoni wa mwaka 2001 alikuja na conception inaitwa the Seven Mountain of Influence. Ina maana maeneo 7 ambayo watu wanatakiwa kusimama na kuleta mabadiliko. Lance Wallnau, na tuliyaona nafikiri kwenye subject ya uongozi wakati nilikuwa naonyesha kila mtu ni kiongozi na kuna eneo ambayo anatakiwa kwenda kuinfluence. Sasa nilipomsoma the late Myles Munroe alisema kwamba no, sio tu 7, ziko 12 mountain of influence. Ina maana maeneo ambayo wanadamu tunatakiwa kuatake, kuleta influence, kugeuza yale maeneo, kuyatengeneza vizuri ili yawe yanatupatia service nzuri ndani ya jamii zetu. Ngoja nikutajie baadhi. Kuna eneo mfano eneo ya family iko mountain. Kuna watu wameitwa kwenye eneo ya familia kwenda kuleta influence huko. Ndio maana unawaona, yani kitu ambacho wanakijali sana ni familia. Kila kitu ni familia, familia, wanaandika, wanaongea kwa sababu ya familia. Ni eneo ya muhimu kupita maelezo. Eneo ya familia. Kuna watu lazima wasimame huko walete influence. Mountain ya pili, eneo ya pili ambayo watu wameitwa ni eneo ya politics and the government. Mnaona nyinyi wenyewe mambo ambayo yanaendelea ndani ya ulimwengu leo. Ni kwa sababu nini? Hatuna viongozi ambao wamesimamia haki ndani ya politics. Kwa hiyo kunatakiwa kusimame watu ambao wataenda na mbinu za kimungu ndani ya politics ili kwamba mambo yaende vizuri pale, waende kuinfluence maeneo kama hayo. Kwa hiyo ni wewe kujisikia unaitwa wapi? Wewe ulete influence kwenye eneo hiyo.
Kuna eneo ya afya. Kuna watu ambao wanasimama kusema kwamba sisi tuhakikisha kwamba watu wana afya nzuri. Kuna eneo ya infrastructure, miundombinu. Tutapataje barabara nzuri? Tutapataje umeme hapa? Tutapataje maji? Tutapataje nani, hospitali zitajengwaje hapa? Infrastructure. Wale watu kama unajisikiaga hivyo, nenda uinfluence, nenda ulete ushawishi kwenye eneo hiyo. Kwa kila mtu ana eneo yake. Kuna eneo ya economic, eneo ya business. Kuna watu ambao ukileta mambo hii ya nani ya politics hayupo. Hayupo. Infrastructure hayupo. Ukimwambia mambo ya art and entertainment hayupo. Ukimwambia mambo ya education hayupo. Yeye ni business. Sio vibaya. Kuna watu ambao, kumbuka, ma businessman ndio wanasaidia nchi kwenda mbele. Kila nchi inahitaji pesa, inahitaji watu ambao watafikiria pesa zitapatikanaje, zitatumiwaje, tutazitengenezaje. Businessman wanajenga manchi. Na kuna eneo ya art and entertainment kama nilivyosema, kuna eneo za sport. Kwa hiyo hayo yote ambayo nakutajia ni mountain, ni sehemu ambazo watu wameitwa kuja kuleta ushawishi ndani ya maeneo hayo, kwa sababu wakileta ushawishi ndani ya maeneo hayo watakuwa wame improve maisha ya watu wanaoishi ndani ya hizo community. Hicho ndio ambacho Mungu ametupa. Sasa shida inakuwa ni kwamba unapokuwa na tatizo mfano ndani ya familia, wewe unamkimbilia Mungu, Mungu atafanya, tumwachie tu Mungu afanye huko. Ina maana kwamba unamwambia Mungu afanye kazi ambayo alikutuma uje kufanya. Ni kama vile mwalimu umefanya mtihani hapa, tena unaanza kumwambia mwalimu nifanyie mtihani. Ndio kitu unamwambia Mungu. Mungu anapenda nini? Mungu akitaka kusaidia jamii ya watu, kutaka kusaidia familia ya watu, Mungu huwa anatuma watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni spirit. Hawezi kuja kutumika. Na ndio maana Mungu alijidhihirisha ndani ya mwili wa mwanadamu kuja kufanya. Kwa nini? Hawezi kuja yeye kama yeye kama spirit. Ni lazima avae mwili wa mwanadamu. Na ndio kazi alitutuma sisi kufanya. Alishatutuma sisi. Na maana sisi kuonekana tu duniani ni alama tosha kwamba tumeshatumwa tuje kuleta impact katika maisha. Tuje kuleta influence kwenye maeneo mbalimbali kulingana na jinsi tunaitwa. Tuanze kufanya kazi, tuanze kuleta mambo pale. Sasa tunapoenda kila saa Mungu atafanya, Mungu atafanya. Mungu anasirika sana. Basi ni Mungu tu, hakuna. Mungu anapenda wewe uone ambacho unaweza kukifanya, alafu umpresente plan zako. Mungu, mimi nimeshaona vijana wamelala kifikra. Na weka hiyo organization na mikono yako, niongoze Baba, nifanye nini? Mungu anasema voila, hiki ndio napenda. Hapana tu uko hapa mkabare, Mungu atafanya. Mungu hatafanya chochote kama wewe hufanyi chochote. Mpaka ujisikie kwamba mimi sasa nitakuwa na influence kwenye eneo gani? Hivi nitaishi kama mtu wa kawaida tu, nipite hivi kazi katika hii udongo kawaida nipite hivi? Hapana, mimi nitatakia politiki, nenda. Lakini unapokuwa sasa unaenda sasa kwa misingi ya kimungu, principles za kimungu ndio zinatumika kule. Licha kwamba ni hatari. Na nikwambie kitu mpendwa, kukufa kwa hospitali ni kosa kubwa sana. Kukufa kwa hospitali ni uzembe. Unatakiwa ufe katika kupambania haki, katika kupambania eneo yako ya influence. Wakuue unafanya kazi, wakuue unapigania haki. Voila! Unakufa kishujaa na ndio unajenga legacy. Ndio watu wote ambao walikufa kishujaa wote wanakumbukwa ndani ya ulimwengu. Ukiwa mtu akuogopa kufa, naweza kufa, naweza fanya hivi. Sasa unapenda ndio kufa na malaria kweli? Mtu anatakiwa kufa kwa sababu aliuawa na watu wakati ule mtu alikuwa anapambania purpose ya maisha yake, calling pale ulipoitwa. Ndio maana unaona wakina Polepole walifungwa, tuseme mfano. Na watu si kwamba hawakujua hatari iliyopo, lakini walienda kupambana, wasema sisi tutaweka righteousness ndani ya haya mambo kwa sababu tuliitwa hapa. Tuko sawa vijana? Message ni kwamba hakuna ambacho Mungu atafanya kama sisi hatupendi kufanya. Mungu anapenda tumpresente plan zetu, ina maana kwamba tumeshafanya maamuzi ya kuanza kufanya, na yeye ndio ana direct sasa step za zile plan zetu, mfanye hivi, mfanye hivi katika mambo ambayo tunafanya. Kwa hiyo leo mpendwa, wewe unaona tatizo gani ndani ya jamii yako? Leo wewe unaona tatizo gani ndani ya familia yako? Unapanga kufanya nini? Ile tatizo ambayo uliona depuis 2016, mbona hujaanza kuifanyia hata msingi ya kuanza kupambana nayo leo? Unafikiri itaisha namna gani kama ufanye chochote?
Lazima uanze kufanya, alafu mwambie Mungu anapenda aone plan yako. Ndio maana aliambia Habakuki, write the vision down. Iandike kwanza ili nione kama uko serious. Kwa sababu utakapoiandika kama ilivyokuonyesha kwenye mlima, hapo sasa nitaamini kwamba umeanza kuwa serious na kitu fulani ambacho unapenda kufanya katika maisha yako. Na mimi sasa nitakuongoza step zako sasa kufikia kule. Ndio kitu Mungu anapenda. Kwa hiyo amani ambayo tunaitafuta kila siku kwetu nyumbani Kongo, amani ambayo tunaitafuta watu wasikilizane, kama hakuna initiative kama hizi za kuendelea kuweka watu pamoja na kukumbushana mambo kama haya, hakuna chochote ambacho tukifanya. Na kwa kumalizia kabisa, naomba vijana tuamke kifikra. Wanasema kwamba wakati fikra zimeamka, familia, community za watu huwa pia zinaamka na zinashamiri na kila mtu anazipenda. Kama hatuzipendi jamii zetu leo ni kwa sababu kuna tabia ambazo tunaziishi kila siku ambazo tunatakiwa kutoka ndani ya zile tabia. Mungu awabariki sana na atubariki sote. Asante sana.